Kuna simulizi ambazo huchoma roho kuliko risasi. Simulizi ambazo damu ya familia inafichwa gizani na ghafla hufumuka kama radi ya mauti. Leo nakusimulia hadithi ya mchimbaji mdogo aliyeishi maisha ya tabu na uchungu wa kutomfahamu baba yake. Lakini usiku mmoja, ndani ya shimo lililojaa giza lilimtoa mtu hakuwahi kudhani angemuona. Simulizi hii si ya kawaida, ni simulizi ya damu, maumivu na msamaha. Karibu nikupe mkasa mzima hapa. Sudi alikuwa mchimbaji mdogo wa dhahabu, kijana asiye na mali wala heshima, akipigana na udongo na jua kali kila siku. Alikuwa akiamka mapema kabla ya alfajiri, akibeba jembe na tochi ndogo aliyoinunua kwa deni. Ndani ya moyo wake kulikaa pengo kubwa, hakuwa na baba wa kumwongoza. Migodi ilijulikana kama kaburi la maskini. Wengi waliingia wakiwa na ndoto kubwa, lakini walitoka wakiwa maiti au vilio. Sudi alijua hatari hizo, lakini bado alishikilia tumaini la kupata jiwe moja la thamani. Labda lingekuwa tiketi ya kuokoa mama yake na wadogo zake. Alipokuwa akichimba, vumbi la udongo lilimfanya korome, mapafu yake yakijaa ukavu. Mikono yake ilikatwa na vyuma, lakini hakuwa na budi kuendelea. Alijua hii ndiyo njia pekee ya maisha aliyorithi bila chaguo. Wakati mwingine, maisha yanampeleka mtu shimoni si kwa tamaa ya mali, bali kwa uhalisia wa kuishi. Sudi hakuwa mchimbaji kwa hiari, bali alisukumwa na njaa na pengo la kutokuwa na baba. Ndiyo maana kila pigo la jembe lilikuwa ni kilio cha moyoni mwake. Wenzake walimcheka mara nyingi, wakisema hana nguvu za kutosha, lakini ndani yake kulikuwa na msukumo wa ajabu, hasira ya kuona mama yake akiteseka peke yake. Alikuwa kijana wa kimya, lakini moyo wake ulijaa ndoto kubwa. Usiku mmoja alipokuwa shimoni akichimba peke yake, ardhi ilianza kutikisa tikisa. Upepo mkali ulivuma ndani ya shimo, ukionyesha kama kuna jambo lisilo la kawaida. Ndipo akasikia mlio dhaifu, kama sauti ya mtu aliyejeruhiwa. Sudi aliguna, akashangaa kama ni ndoto au ukweli. Alinyoosha tochi yake, mwanga hafifu ukamwangazia kivuli cha mtu. Mzee mmoja alikuwa amebanwa na mawe yaliyoporomoka. Kuna wakati hatima mtu huja kwa namna isiyotarajiwa, ikimvuta pale ambapo hangeingia kwa hiari. Kwa Sudi, kilio chile cha mzee kilikuwa mwanzo wa ukurasa mpya, lakini hakujua kama ukurasa huo ulikuwa wa maumivu au wokovu. Alijaribu kumkaribia yule mzee huku udongo ukiendelea kuanguka. Jasho lilimtiririka usoni, macho yakitazama hofu na hatari. Hata hivyo, moyo wake ulimwambia usimwache. "Mzee, usijali, nitakutoa hapa," Sudi alisema kwa sauti ya kutetemeka. Akaanza kuondoa mawe makubwa kwa mikono yake midogo. Kila jiwe lilioneka kama milima, lakini moyo wake ulikuwa na nguvu zaidi. Mzee huyo alihema kwa tabu, akimtazama Sudi kana kwamba anamjua. Kila wakati alipomuona, macho yake yalijaa huzuni isiyoelezeka, lakini kimya chake kilionyesha hofu kubwa zaidi ya mawe yaliyombana. Ni ajabu jinsi maisha huandika siri kubwa kwenye macho ya watu. Macho ya yule mzee yalionyesha zaidi ya uchungu wa sasa, yalionyesha kumbukumbu za zamani zilizofichwa, lakini Sudi hakuwa na uwezo wa kuyaelewa wakati huo. Baada ya dakika kadhaa za mapambano, Sudi aliweza kumsogeza mzee karibu na usoni mwa shimo. Mzee alilia kwa maumivu, akishukuru kwa kila pumzi ndogo aliyoipata. Sudi naye alitetemeka kwa uchovu, lakini moyo wake ulijaa huruma. Hatimaye, kwa nguvu zote zake, aliweza kumbeba na kumtoa nje ya shimo. Wawili hao walilalia ardhini wakipumzika kwa uchungu na mshangao. Usiku ulikuwa mtulivu, lakini mioyo yao ililia kwa sauti kubwa. Sudi hakujua kwa nini moyo wake ulitetemeka zaidi ya kawaida. Alihisi kuna kitu cha ajabu kati yake na yule mzee, kitu kisicho cha kawaida. Usiku huo ukawa mwanzo wa siri kubwa ambayo ingeibua machozi ya damu ya familia. Baada ya usiku wa mapambano, Sudi alikaa kando ya yule mzee Akimpa maji machache aliyobeba kwenye chuka ya plastiki. Macho ya mzee yalitetemeka kama mtu aliyekimbia kivuli cha mauti. Alimshika mkono Sudi kwa nguvu ndogo na akasema, "Umenitoa shimoni, kijana." Sudi alihisi moyo wake ukidunda kwa nguvu zaidi ya kawaida. Kulikuwa na kitu cha ajabu kwenye sauti ya yule mzee, sauti ya huzuni, lakini pia ya shukurani isiyo ya kawaida. Alijua hatakuwa na amani bila kujua zaidi kuhusu mtu huyu. "Ulikuwaje huku peke yako, mzee?" aliuliza Sudi kwa mashangao. Mzee akavuta pumzi ndefu, macho yake yakitazama anga la usiku. Akanyamaza kana kwamba maneno yalimkimbia. Mara nyingine ukimya wa mtu huongea zaidi kuliko maelfu ya maneno. Ukimya wa yule mzee ulikuwa mzito kama jiwe aliyokuwa amebanwa nalo, na kwa Sudi kila sekunde ya kusubiri ilikuwa kama karni. Hatimaye mzee akasema, "Nilipoteza njia na pengine nilipoteza maisha yangu muda mrefu mailopita." Maneno hayo yalimgonga Sudi kama radi. Alijiuliza, mtu huyu ni nani na kwa nini kila neno lake linaoneka na uzito mkubwa? Walikaa kwa muda, upepo wa usiku ukivuma juu ya mchake na miamba. Sudi alimwona mzee akijaribu kuamka, lakini maumivu ya miguu na mgongo vilimrudisha chini. Bila hofu, Sudi akampiga mabega na kumsaidia kuinuka. Waliendelea kutembea taratibu karibu na makazi ya wachimbaji. Kila hatua ya mzee ilioneka kuwa mzigo, lakini Sudi hakuacha kumshika. Kulikuwa na uhusiano wa ajabu uliokuwa ukijengweka kimya kimya. Mara nyingine, msaada mdogo huweza kufungua milango mikubwa ya siri. Sudi hakujua kama msaada huu ungebadilisha maisha yake milele, lakini historia ilikuwa ikifutwa na kuandikwa upya mbele ya macho yake. Walipofika kambi, wachimbaji wengine walishangaa kuona kijana akirudi na mzee asiyemjua mtu yoyote. "Umemtoa wapi huyu?" waliuliza kwa mashangao. Lakini Sudi hakuweza kujibu kwa uhakika. Mzee alipewa mahali pa kukaa, jiko dogo likawashwa ili ampate chai ya moto. Kila mtu kambini alimtazama kwa macho ya udadisi, lakini hakuambia lolote. Badala yake alimgeukia Sudi na kumwambia, "Asante kijana, wewe ni zaidi ya shujaa." Sudi alihisi kitu kizito moyoni mwake. Kwa mara ya kwanza maishani, mtu mzee alimuita shujaa, lakini ndani yake kulikuwepo swali kubwa: kwa nini anahisi kama anamfahamu? Kuna nyakati moyo wa binadamu hutambua damu yake kabla hata akili haijathibitisha. Moyo wa Sudi ulianza kudunda hodi ya siri ambayo haikuwa mbali kuibuliwa, lakini giza lilikuwa limefunika ukweli huo kwa muda mrefu. Usiku ulipoendelea, mzee akamuita Sudi pembeni. "Najua na kuumiza kwa ukimya wangu, lakini ipo siri kubwa ambayo sijawahi kuiambia mtu." Sauti yake ilikuwa ya kutetemeka, macho yakibubujika machozi. Sudi alibaki kimya, moyo wake ukimdunda kwa kasi. Alijua siri hiyo ilikuwa na uhusiano moja kwa moja naye, lakini hakuwa na ujasiri wa kuomba majibu moja kwa moja. Mzee akainua uso wake, akamtazama moja kwa moja machoni. "Kijana, siku moja nilikimbia maisha yangu. Nilimwacha mtu niliyempenda akiwa na mtoto tumboni." Maneno hayo yalimfanya Sudi kupoteza pumzi kwa sekunde chache.
Maneno ya yule mzee yalikaa hewani kama wingu zito lisilotaka kusogea. Sudi alihisi tumbo lake likisokotwa na hofu isiyoelezeka. Aliinua macho yake, akamkodolea mzee uso wenye machozi. "Mzee, unasema uliacha mtoto tumboni?" aliuliza Sudi kwa sauti ya kutetemeka. Mzee alitikisa kichwa taratibu, akishusha pumzi ndefu. "Ndiyo, na kila siku nimebeba mzigo huo moyoni." Sudi alihisi kama dunia inazunguka. Kwa mara ya kwanza alikumbuka maneno ya mama yake. "Baba yako alitoweka kabla hujazaliwa na hajawahi kurudi." Je, huyu mzee ndiye mtu huyo? Kuna siri ambazo zikifumuliwa huchoma roho kuliko moto. Kwa miaka yote, Sudi alihisi pengo la kutomfahamu baba yake.
Na sasa pengo hilo lilianza kujazwa kwa ukweli mchungu. Mzee akamgeukia kwa macho ya kuomba rehema. Mama yako jina lake ni nani? Aliuliza kwa hofu. Sudi akataja jina la mama yake na macho ya mzee yakajaa machozi ghafla. Mzee alishusha kichwa, akafunika uso wake kwa mikono. Ee Mungu wangu, sasa najua wewe ndiye mtoto wangu niliyeacha. Sauti yake ikavunjika, ikawa kama mlio wa mtu aliyepoteza dunia. Sudi alihisi mwili wake wote umepouza. Hasira, mshangao na maumivu vikashindana ndani ya damu yake. Unamaanisha wewe ndiye baba yangu? Aliuliza kwa ukali. Hii ndiyo nguvu ya damu. Hata gizani, hatimaye ukweli hujitokeza. Lakini ukweli huo hauji kwa raha, huja kama radi inayotega moyo. Na kwa Sudi, radi hiyo ilikuwa ikipasua nafsi yake vipande vipande. Mzee akanyanyua mikono yake, macho yakibubujika machozi. Nisamehe mwanangu, nilikuwa mjinga, niliogopa majukumu, nikakimbia. Maneno yake yalichoma moyo wa Sudi kama moto wa makaa. Sudi akapiga kelele kwa uchungu. Kwa nini ulituacha? Kwa nini ulimwacha mama akiteseka peke yake? Hasira ilimjaza, macho yake yakaonekana kama yanawaka moto. Mzee alitetemeka, akashindwa kuinua macho yake tena. Usiku ulikuwa mzito, ukimya ukatawala kambini. Wachimbaji waliokuwa karibu walibaki kimya, wakihisi uzito wa mazungumzo hayo. Hii haikuwa tena hadithi ya kawaida, bali vita ya damu na majuto. Mara nyingine, hatima hukutana pale ambapo mioyo haiko tayari. Kwa Sudi, kukutana na baba yake kulikuwa ndoto mbaya iliyo hai, na kwa mzee ilikuwa hukumu aliyokuwa akiikimbia maisha yote. Sudi akasimama, macho yakitiririka usoni. Nilimwona mama akiteseka usiku na mchana, na wewe ulikuwa wapi? Swali hilo lilimchoma mzee zaidi ya kisu moyoni. Mzee alijaribu kuinua mikono yake, akasema kwa sauti dhaifu, nilijua siku moja nitakutana nawe, lakini sikujua itakuwa hivi. Machungu ya miaka mingi yakabubujika kama mto wa damu. Sudi akatazama mbali gizani, akihisi dunia imevunjika chini ya miguu yake. Ndani ya moyo wake kulikuwa na vita kati ya kumchukia na kumkumbatia mzee huyo, lakini jibu halikujulikana bado. Majeraha yalikuwa mapya mno. Usiku uligeuka kuwa mzito zaidi, upepo ukipita kwa sauti ya majonzi, kana kwamba ulihisi maumivu ya nafsi mbili zilizogongana. Sudi aliketi kimya, macho yake yakimwangalia yule mzee kwa chuki na mshangao kwa wakati mmoja. Kwa nini ulirudi sasa? Kwa nini si miaka yote iliyopita? Aliuliza kwa sauti ya kuumia. Mzee alitikisa kichwa taratibu, akilia kama mtoto mdogo. Nilirudi kuomba msamaha, lakini nilichelewa. Nilipoteza miaka mingi nikijificha nyuma ya aibu na woga. Maneno hayo yalizidi kumchoma Sudi moyoni. Hasira na upendo vikapigana ndani ya nafsi ya Sudi. Kila mara akimkumbuka mama yake akipiga jembe shambani peke yake, machozi yalimtiririka. Hakuwa tayari kumsamehe kirahisi mtu huyu aliyemwachia maumivu. Mara nyingine damu ya familia huja kama baraka, mara nyingine kama laana. Kwa Sudi kugundua baba yake hakuja na faraja, kulikuwa na vita ya ndani, na hakuna vita inayoumiza kuliko vita ya moyo. Nilimwona mama akiteseka usiku na mchana, Sudi akasema kwa sauti ya kutetemeka. Hakuwahi kulalamika, lakini nilijua alibeba maumivu ya kutokuwa na wewe. Mzee akashusha kichwa, machozi yakamdondoka kama mvua. Mzee akapiga magoti mbele ya Sudi, mikono yake ikitetemeka. Mwanangu, naomba msamaha. Nilikuwa mjinga, nilikimbia majukumu yangu. Tafadhali nisamehe. Maneno yake yalivunjika katikati ya kilio. Wachimbaji waliokuwa wakishuhudia waligeukiana. Wengine walishindwa kuzuia machozi yao kwa sababu waliona vita ya kweli ya damu na maumivu. Lakini kila kitu kilibaki mikononi mwa Sudi. Mara nyingine mtoto hubaki kama hakimu wa hatima ya mzazi. Hapo ndipo damu na haki hukutana kwenye mizani moja, na mara nyingi mizani hiyo huinama kwa machungu kuliko upendo.
Sudi alisimama ghafla, akitembea hatua chache mbali. Alishika kichwa chake, mawazo yakimzidi kama mawimbi makali ya bahari. Alihisi kila pumzi inakuwa mzigo mzito zaidi ya mgodi wenyewe. "Unajua, nilitamani siku moja nikutane na baba yangu," Sudi alisema kwa sauti ya huzuni. "Niliota atakuja kama shujaa kunibeba mabegani, lakini leo nakutana na wewe, mzee dhaifu uliyetuacha." Maneno hayo yalipiga moyo wa mzee kama nyundo. Mzee alinyosha mikono yake, akamwomba tena kwa machozi, "Najua nimekosea, najua hakuna maneno yatakayofuta maumivu haya, lakini tafadhali usinipe kisasi cha ukimya." Sauti yake ilivunjika kama mtu aliyekata tamaa. Kuna kitu cha ajabu katika damu ya familia, hata ikichafuka na huzuni, bado haikatiki. Hata mtoto anapochukia, ndani yake bado kuna chembe inayovuta upande wa mzazi. Lakini kuamua kuisikiliza chembe hiyo ni safari ya mateso makali. Sudi alilia kimya kimya, macho yake yakimwagika usoni mwake bila ridhaa yake. Alijua mama yake hangependa aishi na chuki, lakini hasira ilikuwa kubwa mno. Kila pumzi aliyoitoa ilikuwa vita kati ya msamaha na kulipiza. Mzee aliinama chini kabisa, akipiga goti ardhini. "Mwanangu, nisamehe. Hata kama utanikataa nitakubali, lakini nataka nife nikijua nilikuomba msamaha." Maneno hayo yalifanya moyo wa Sudi kusukumwa kwenye kona ya maamuzi. Usiku ukaendelea kuwa mrefu, ukimya ukawa mzito kuliko kelele. Macho ya kila mmoja yalikuwa kwa Sudi, mtoto ambaye sasa alikuwa hakimu wa damu ya familia. Je, ataamua nini? Msamaha au chuki? Usiku wa mwisho wa maumivu ulipita taratibu, upepo ukiburudisha mioyo yote miwili. Sudi alikaa kando ya yule mzee, macho yao yakikumbatia historia ya muda mrefu wa huzuni. Hakuna maneno mengi, kila pumzi ilikuwa ya kueleza maumivu yaliyopita. "Mwanangu, najua sijakuwa baba sahihi," mzee alisema kwa sauti dhaifu lakini yenye uzito. Sudi alitulia, macho yake yakitazama mzee akiwa na mshangao wa upendo usiotarajiwa. Ndani yake ghadhabu ilikuwa imepotea, ikibadilishwa na uelewa wa uchungu. Mzee aliendelea, "Nilipokukimbia mama yako, niliogopa maisha yangu na hofu ya kulemaza familia. Lakini siku hii nakusihi unielewe." Sudi alikumbuka kila maneno ya mama yake aliyemlea peke yake na moyo wake ukijaa huruma. Wakati mwingine msamaha ni silaha pekee inayoweza kuponya majeraha ya ndani. Sudi alijua kuwa maisha hayakuwa marefu, lakini sasa aliona mwanga wa kwanza wa amani. Hii ndiyo nguvu ya damu ya familia, inaweza kuvunjika lakini pia kuungana upya. Sudi alinyanyua mikono yake akamshika mzee kwa nguvu. "Baba, naweza kukusamehe, lakini pia nataka tufanye familia yetu iwe sawa." Mzee alilia kwa furaha, macho yake yakibubuja na machozi ya haraha na majuto. Wawili hao waliketi kando ya moto mdogo, wakizungumza kwa hofu na kutetemeka. Historia ilionekana kama imepangwa upya mbele yao, kila maneno likijenga msingi mpya wa uhusiano. Hakuna hata neno la mzozo, bali uelewano ndani ya mioyo yao. Sudi alijua kuwa kuachilia hasira yake ilikuwa hatua ya kwanza ya kujenga amani. Mzee naye alijua kuwa kuomba msamaha hakutoweka maumivu ya zamani, lakini kuliacha kuwa mzigo wa nafsi. Hii ilikuwa mwanzo mpya wa kweli wa familia iliyopoteza muda. Kila jibu halina thamani kama unapokuwa tayari kusikia na kuielewa. Wakati Sudi aliposamehe, hakusamehe tu baba yake, bali pia alivunja mnyororo wa uchungu aliobeba miaka yote. Ni hatua ndogo lakini yenye nguvu kubwa ya kibinadamu. Hawakuhitaji maneno mengi, kila machozi yaliyomwagika yalikuwa kama kujiponya. Hawana maneno ya kueleza miaka yote ya huzuni, lakini hofu na vyoga vilishuka taratibu. Ndani ya moto mdogo waliunda hatia mpya. Sudi alitumia mkono wake kumkumbatia mzee, akihisi nguvu ya uhusiano wa damu. Mzee alijibu kwa upendo, kidhahiri kama mtu aliyepata utukufu wa kuwa baba kweli. Usiku ule ulijaa amani isiyotarajiwa na mioyo yao ikaanza kupumzika kwa urahisi. "Mara nyingi niliota wewe ungekuja kama shujaa," Sudi alisema kwa sauti ya utulivu. Lakini sasa alijua shujaa hakuwahi kuja kutoka mbali, shujaa alikuwa ndani ya moyo wake na moyo wa baba yake. Hakuna mwingine anayehitaji kuthibitisha hilo.
Waliendelea kuzungumza kuhusu maisha, mapenzi na makosa yaliyotokea zamani. Hakuna lawama, hakuna chuki, kila kitu kilikuwa huru kama upepo wa asubuhi. Mioyo yao ilijaa mwanga mpya wa kuungana upya. Mara nyingine maumivu makali hayapotei haraka, lakini pale unapokuwa tayari kuyakabili na kuyabadilisha kuwa msamaha, mwanzo wa amani huwa ni kweli. Sudi na mzee walijifunza kuwa familia ni zaidi ya damu, ni uelewano, msamaha na upendo. Usiku ukamalizika kwa wingu la samai, kuliacha mwanga wa mwezi uwashike wote miwili. Sudi alijua kuwa maisha hayakuwa marefu, lakini angalau sasa alijua kuwa sio peke yake. Mzee naye alijua kuwa hatimaye alipata nafasi ya kuwa baba aliyekuwa akitamani kuwa. Na hapo, kwa kuanza baada ya miaka mingi, mioyo yote miwili ilipumzika kwa amani. Hii ilikuwa mwisho wa maumivu ya zamani na mwanzo wa familia iliyopata nafasi ya kuungana tena. Giza liliondoka na mwanga wa kweli wa upendo ulijaa ndani yao. Na hapo tumefika mwisho wa simulizi yetu. Tuandikie maoni yako hapo chini. Asante, tukutane wakati mwingine.